Kwani wao hawakuwa wanapigiwa simu wamekuja?
Bwana bali bakupigiwe ta. Unatoka tena na nimefika. Chae no mkali wole. Mkali wole. Unaenda wapi?
Hapo sawa. Hapo sawa.
I am the father that you never ever fail. I am a father that you never ever fail. Jesus is my father that you never ever fail. Oh, fail me never ever. I am the father, I am the father that you never ever fail. I am the father that you never ever fail me. Jesus is my father that you never ever fail. Roko fail me never. I am the father, I am the father that you never ever fail. I am the father that you never ever fail. Jesus is my father that you never ever fail. I am the father that you never ever fail. I am the father that you never ever fail. Jesus is my father that you never ever fail.
Bwana Yesu.
I am a father that you never ever fail. Jesus is my father that you never ever fail.
Moyo wangu,
I am a father that you never ever fail.
Bwana Yesu.
Amini Yesu Kristo.
Bwana Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo. Moyo wangu, moyo wangu, moyo. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Okay, Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Basi
Sawa. Natuamini. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mapenzi yako Baba tukaweza kufika hapa siku ya leo. Baba, watoto wako wamekuwa wakifanya kazi ya fungo la kumi. Na Baba, umetuma profesa aje Baba aweze kuwafundisha. Baba, sisi zote twanyenyekea mbele zake ili umjaze aweze kutufundisha. Mabaya na laana upate kuondoa. Shetani wa wivu apate kushinda. Baba, atakaposimama mzee na kuanza kutufundisha, utakuwa Mungu wetu. Naomba kwamba tunapokuwa hapa uwe Mungu wetu na ya shetani apate kushinda. Uwezo wa Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen. Okay, Bwana asifiwe. Amen. Makuhani wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi nafikiria kwamba mkutano ni youth. Nafikiria secretary wa youth uko karibu. Where are you? Kwa hapa. Nafikiria tutaanza tu mkutano kwa haraka sana sababu mzee hayuko hapa kwa naelezwa kwamba ameshafungua wimbo tatu, but acha tupate tu wimbo moja kali sana. Baada ya hapo youth you take over. Sawa sawa.
Haleluya. Haleluya. Ei nyumba ya Daudi, ei nyumba ya Daudi, ewe ni Daudi.
Inyuma sasa.
Tuombe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa wema wako. Asante Baba yangu kwa kutuongoza. Tumeingia katika hekalu lako. Tuko na profesa mwenye Israeli. Baba, yote atakayofunza itoke kwako. Pepo akisiwi Yesu ondoa. Anapofunza hatuelewi, huyo ni pepo, Yesu ondoa. Mapepo ya mambo mbalimbali, Yesu ondoa. Tupatanishe kiimani. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Thank you. Okay, Bwana asifiwe. Utafute nafasi ukae polepole. Hakuna kutoka nje tafadhali. Hiyo mlango isifunguliwe. Tafuta nafasi ya kukaa polepole.
Wako nje na wanakuja kuongoza ibada yetu, haitakuwa sawa. So on that basis, kuna sheria ambayo nimetumia hapa ambayo si ya Musa, lakini sheria ya Kristo ya imani. Kama si ni watoto wa mtu mmoja na kuna makosa imepatikana kwao, si lazima hata muombe. Kama mkataa kuomba ni sawa, lakini mimi nimewasamehe. Biblia inasema hivi, mtu aliuliza Yesu, ndugu yangu akinikosea inafaa nimsamehe mara ngapi? 70 mara 7. Hapo ni yule mtu ambaye amekosa, kama yeye ndio ataenda kuomba msamaha. Yeye muelewe, nataka nizungumze hapo kwa njia rahisi, lakini tuelewe ndio tuweze kuona whether nitaendelea ama sitaendelea. Kwa hiyo mnaona umuhimu wa ibada hii ya vijana ambayo nimewapa, vile imeleta msamaha, na tujifunze kitu kuhusu sheria. Ni sheria ipi inasamehe? Hata sheria za kawaida, ukienda mahakamani, jaji ambaye amesikiza mambo yako, wanaweza kupata uko na hatia ama wanaweza kupata huna hatia. Hata president ana mamlaka ya kusamehe mtu. Bwana asifiwe. Hata kama ulikosa ama ukukosa, wakati ukifika. Pia mimi kama kuhani mkuu wa kanisa hili nina mamlaka ya kusamehe mtu kama ameomba msamaha ama asipoomba msamaha. Mungu pia huwa anatusamehe hata bila kumwomba msamaha. Na saa zingine remember tunaomba msamaha. Kwa hivyo lazima tukubaliane ya kwamba this is a practical entity, jambo ambalo kama Wakristo tunapita ndani daily, nyumbani, kanisani, na inapokuja lazima tuonyeshe ya kwamba tumeokoka. Na kuokoka kwetu hakuishi, tunaendelea kuokoka na kumjua Yesu zaidi kila siku. Amen. Jana tulijifunza mambo mengi, wale ambao walikuja kwa mafunzo, na mnaalikwa pia mwezi ujao kabla ya fungu la 10 nitakuwa nafunza wale ambao nimepata Buruburu mambo ya Mungu na vile wanaweza kuendelea kwa imani yao. Alafu pia narudi katika kikundi hiki cha kanisa cha watu wote, yale Mungu amenipa nitakuwa nasema. Kwa hivyo katika ibada hii tutakumbuka kwamba watu wa Jopolo mmesamehewa na mmepata nafasi ya kuendelea kufanya kazi ya kanisa. Na vile mstari nasema ya kwamba wale ambao tumo ndani ya Yesu Kristo hakuna hukumu ile ya adhabu, kwa sababu Mungu anatutetea. Na tukimfuata Roho Mtakatifu, kwa njia ambayo ni taratibu, utapata kwamba hakuna sheria ambayo utaanguka. Kwa mfano tukisema usiibe, na kama uibi, hiyo sheria ina nguvu gani juu yako? Bwana asifiwe. Ina kazi. So tunaweza kufanya sheria zingine zisiwepo tukifuata yale Mungu anasema, tukitubu dhambi, yale Waisraeli tuambia tuchemshe maji ndio msipate magonjwa. Pia tunaambia kwamba mtutii viongozi wetu, tutubu dhambi zetu, tusamehe wengine vile tunajisamehe. That is very beautiful. When we do that, sasa hatutakuwa chini ya sheria na hatuwezi kuhukumiwa, kwa sababu ndio waandishi anasema hakuna adhabu.
Kwa sababu mambo yanapotokea unayaona mapema kiroho na unaomba msaada wa Roho Mtakatifu na unaepuka na mambo hayo. Kwa hivyo adhabu hakuna. Bwana asifiwe. Mungu ametupa Biblia na hii ni oda yangu. Wakati tutakuwa kwa mkutano mwezi ujao, kila mtu nunua Bible. Sitaki kuona mkija hapa kama ni klabu mnakuja kudansi. Nunua Bible, iwe Kijaluo, iwe Kiluhya, save money. Hamujamaliza pesa zenu. Save money before Friday next week. Watu wa Nairobi, kila mmoja uwe na Bible yako. Amen. So that nikifundisha nawe una mark. Una mark ili uweze kukumbuka nimefundisha sehemu gani. Wale ambao mko na Bible hapa, bebeni Bible zenu juu. Wala hamna, bebeni mikono yenu juu. Mbona tumewapa neema ya kwamba kwa sababu mtapoteza. At the end of the day, Bible yako unaweza kumark jambo hili, jambo hili, itakusaidia wakati mwingine ukipitia. Lakini kama huna Bible, umewachia shetani nafasi kubwa sana. Katika Biblia hii tuna mambo ambayo yanatusaidia. Kama uko na mazito, unaweza kusoma neno la Mungu na litakutuliza. Kwa hivyo nitawapeleka vile SDA inapeleka watu wao. Kama huna Bible, kuja na Bible na kitabu, kwa sababu mimi mahubiri nitaachia wachungaji wale wanakimbia na kusema haleluya kwanza, lakini nitaendelea kufundisha mpaka nione mmekuja kuwa kanisa ambalo linachukua mafunzo. Amen. So I'll be teaching. Come with a pen, nunua kitabu cha mafunzo ya fungu la 10 na uwe na Bible yako. So when I'm teaching unaandika. Nitakuruhusu uandike kwa sababu I'll be teaching about that. Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nani alikuambia hakuna sheria ya Roho? Mstari umetuambia kwamba kuna sheria ya Roho. So huwezi kufanya vile unataka ndani ya kanisa. Ni lazima ufuate sheria, kwa sababu hata Roho Mtakatifu ana sheria. Hakuna kanisa linakosa sheria. Hakuna uhusiano unakosa sheria. If you don't want kufuata sheria, then don't be in any relationship. Don't be in any relationship with anybody. Fanya tu vitu vyako binafsi, kwa sababu hata bwana na mke wanafuata sheria, hata wapenzi wanafaa wafuate sheria, hata love itself has rules. Bwana asifiwe. Upendo wenyewe una sheria, na ndipo neno linasema huwezi kusema unapenda Mungu na humpendi jirani wako ambaye unaona. Inafaa tukuze sehemu ya upendo hapa Nairobi, kwa sababu tumerudi nyuma sana. Tunawindana, there's no need. Si ni watoto mtu mmoja. Kama amekukosea, si mnaona mimi nimeachia ndugu yangu pale kwa makaburi, anaendeshanga ibada yake. Tulienda juzi kwa polisi, niliwakumbusha. Polisi wakasema Nineve hakukaliki. Tukawauliza ndugu yangu, mbona hakukaliki? Akasema nyinyi si hamsikizani. Ndugu yangu akasema huyu ndio alinipeleka shule, na kwa ndugu zetu wote yeye ndio amenisomesha, na mimi sikuita nyinyi polisi muje Nineve. Kwa hivyo mnaposema tuko na vita na mnakuja Nineve, mnakuja nani anawaalika? Polisi wakasema mnatugeuka hapo. Nikasema bado, mambo bado, mambo bado, tunataka tuwapeleke mbele, mtuambie mnafunga mission kwa sheria gani? Bwana asifiwe. Sasa si Mungu alinisaidia hapo hivyo tu. Nikasikia akaenda Nyakach akaambia watu, mnajua mkubwa Israeli ni nani? Na najua aliambia polisi namna gani? Kwa sababu nilikuwa niwaambia ndugu yangu, wewe unajiita mkubwa, tunaenda kwa police station.
Leta makaratasi yako inayosema wewe ni mkubwa wa Israeli. Na mimi pia napeleka makaratasi yangu huko kwa polisi. Polisi wajue mkubwa wa Israeli ni nani. Wewe ulisema ya kwamba polisi walisema tusiingie hapa Nineve. Mimi ninasema hata polisi yeyote hajanipa, hawezi kunicontrol kuja Nineve kwa sababu nilikuwa nataka unishike, nime clean mission. Akasema kuna barua ambao mapolisi walileta. Nikasema walikupa wewe na mimi wakaninyima. Nikaambia OCS na yule ambaye ni mkubwa SCC, mna ubaguzi, nataka hiyo barua ndio nione nyinyi order zenu za polisi zinachukua miaka ngapi? Kuanzia 2019 tukuheshimu. Sasa mimi nafanya cleaning, mnakuja police stations mbili munishike, twende. Basi wakati nilitoka, nadhani nijiendeshe tu mwenyewe mpaka kwa police station. Wanasema mimi ni mwoga. Nani alikudanganya mimi ni mwoga? Nyinyi mnafikiri mimi ni mwoga? Jaribu basi, utaona uoga wangu. Sasa tukaenda mpaka kwa police station, nasikia askari wengine wanaenda akamwambia, usithubutu kuleta hiyo barua, hata kama uko nayo kataa, kwa sababu sasa naona unaenda kufungwa. Bwana sifiwe. Sasa tulipofika, unajua ushauri mwingine unakuanga nzuri, unaweza kufikia mtu amekushauri vibaya, kumbe amekushauri vizuri. Kwa hiyo watu wa Jopolo, kama mtu amewaambia mrudi chini, huyu amewasaidia. Kama mtu hamwezi kumanya na mission na mfaulu, mtaanguka nyote na mali yenu itaisha yote. Mission ni mission. Ni watu, si mimi peke yake, kuna hata wale ambao hawajazaliwa. Hamwezi vita. Kwa hivyo ukiona ni vigumu kukaa ndani ya imani ambayo ni ya Roho Mtakatifu, ni vizuri tu uende. Hata ukienda kanisa gani utapata wana mwongozo vile Roho aliteremsha mawaidha kwa kanisa. Kuna vijana wengine kwa mtandao wanasema hatuna shule. Tuko na shule, tuko na Seride, tuko na shule ziko nyingi. Hata Kitengela hapa tuko na shule. Lakini sijui wengine wanajifanya wanataka namna gani. Tuko na polytechnic, ukienda huko Kakamega tuko na polytechnic. Israeli iko na shule hizo na hata zingine ambazo tunaendesha. Lakini watu wengine hazielewi. Sasa anakuja kwa mtandao anataka kutuaibisha. Sisi hatuwezi kubabaika hata kama hatuna shule, kwa sababu maono ya Mungu kwa Paulo Daudi ndio tunafuata. Alimwambia kila kanisa limepewa maono yake na mambo ya kufanya. Kwa hiyo mtu akikwambia wewe ni mjinga unavaa kanzu, mwambie sawa, hivyo ndio anakuona na si hivyo. Jana mliona wakati Yesu aliponya yule kijana aliyekuwa kipofu. Watu waliomleta huyo waliambia Yesu, tunakuomba, tunakusihi umuguze. Na kuna mahali ambapo watu walikuwa wanaguza Yesu, lakini hao waliomba Yesu aguze huyu kipofu. Alipochukua matope akamtoa katika kijiji, akaenda akazungumza na akampwekea kwa uso, huyu akaona. Yesu akamuuliza, unaona nini? Alijibu namna gani? Tuwapigie makofi. Ameona watu wanatembea kama miti. Alikuwa amewahi kuona miti na alikuwa amewahi kuona mtu. Yesu akagundua huyu hajapona vizuri kabisa, inafaa nimpe second touch. Tena Yesu akamponya, akamshika tena, akamponya, akamwombea, akamfanyia whatever he did. Sasa akamuuliza, unaona sasa? Akasema ndio, sasa naona vizuri. Na nikaambia viongozi jana ya kwamba it is possible. Mnaona watu wakitembea kama miti. Sijui kama mnanielewa. Unajua hapo mimi nachanganya philosophy na masomo na methali. Kuna uwezekano viongozi wa Nairobi wanaona washiriki wa Nairobi kama watu wanatembea kama miti. Wanafaa waguzwe na Yesu mara ya pili, wawaone kama watu. Bwana asifiwe. Tunataka Mungu akipenda sisi Nairobi tuwe ndani ya sheria moja ya Roho. Tusionyeshe ati sisi ni matajiri kuliko wengine, nasi tusijifanye masikini wa mwisho kama vile viongozi wangu wanajifanya masikini.
Nimewauliza 500, sasa huu ni mwezi wa pili hawajatoa. Sasa niko maskini kiasi gani? Hata una washirika kusaidia. Viongozi wengine nao wametoa yao na amewacha kutolea bibi yake. Sasa nilikuwa nauliza, mtu mwingine akitolea bibi yake 500 ni makosa? Mbona hamtaki kunijibu? Kama kiongozi ametoa shilingi zake 500 na hajatolea bibi yake 500, huyo bibi mwingine akimtolea 500 ni makosa?
Unauliza swali ujibu.
Bwana asifiwe. Sawa, nimeshapata anza yenu. So wacha niendelee. Neno la Mungu, hatuwezi kufaulu bila kuishi ndani ya Roho Mtakatifu. Watu wanasema ukijazwa Roho Mtakatifu huwezi kufanya dhambi. Dhambi zitakupata whether you like it or not. Mawazo yatakujia mazuri na mabaya. Utajipata mwenyewe kwa upande, hata usipokosea mtu, kuna mtu ambaye unaona unamkosea. Paulo alipokuwa anahubiri, kuna watu walikasirika, wakaona anawakosea. Bwana asifiwe. Hata ukifanya kazi na kuishi kwako na kila wakati naletea bibi yako maziwa na mkate kila asubuhi, kuna watu wataona wewe umekuwa mjinga. Mbona naletea bibi yako maziwa kila asubuhi na mkate? Wakiona wewe bibi unafulia bwana yako nguo ziko safi, unampa chakula kizuri, unafikiria wanaona unafanya vizuri. Kuna wale wanakasirika. Hata kuna wale wanakasirika kwa sababu nakuja kufundisha nyinyi mjue neno la Bwana. Wengine ni Waisraeli, wengine si Waisraeli. Kuna wale ambao wamekasirika wakati mmepiga ngoma, mkipiga ngoma na kuja hapa na ushuhuda. Na kuna wale ambao wanakasirika kwa sababu labda kanzu yako ni mpya na yake ni mzee. Hapo mmenyamaza, sio? Bwana asifiwe. Unaweza kupata dhambi hata wakati we mwenyewe hujafanyia mtu makosa. Kwa kuangalia unaweza kujikwaza, kwa kusikia unaweza kujikwaza, kwa kutembea unaweza kujikwaza, kwa kuzungumza unaweza kujikwaza. Hujawahi kuwa kwa basi watu wanazungumza na maneno wanazungumza, hauko na hao, lakini una kitu kinakwambia si wajibu, na nyingine wewe nyamaza, hauko kwa hii timu, kile jibu na nyingine wewe nyamaza. Bwana asifiwe. Hata kukuongezea mtu mwingine watatu ni shida, kwa sababu already wewe ni watu wawili. Mwingine anasema fanye hivi na mwingine anasema usifanye. So tuko tuna shida mtupu, na nataka Roho Mtakatifu atusaidie, na ndipo tuko hapa tuelekeze mioyo yetu, imani yetu kwa Yesu Kristo, ili Yesu atusaidie tukitumia nguvu za Mungu ambazo zimeandikwa katika neno lake. Kwa hivyo tuelewe Roho Mtakatifu ana sheria, na pia sheria ya kawaida iko. So tuzingatie sheria ya Roho Mtakatifu, na tukizingatia sheria ya Roho Mtakatifu tunaambiwa ya kwamba hatutapatikana na hatia kubwa. Kwa sababu Roho Mtakatifu uzuri wake ni kwamba maneno yanapokugonga huwezi kukubali yaendelee, na umeshajua, una release, unawachilia mapema, na ukiwachilia mapema hutakuwa na kidonda kwa roho yako, kwa sababu Mungu atakusaidia na kuondolea. Verse 3 inasema, kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi na kwa ajili ya dhambi, yeye alihukumu dhambi katika mwili, Ili kwamba haki ipatikanayo kwa sheria itimizwe ndani yetu sisi, ambao hatuenendi kwa kufuata mwili, bali kwa kufuata Roho. Bwana asifiwe. Kuna kufuata Roho na kuna kufuata mwili. Hata kama umeokoka kiasi gani, kuna wakati utajipata ulikuwa unafuata mwili badala ya Roho. Na wakati sasa inafaa uende the other side, wewe mwenyewe kuna mashindano, niende nisiende, niruke nisiruke, nitubu nisitubu, niende kanisani nisiende kanisani, nitoe fungu la kumi nisitoe. Wewe mwenyewe kuna roho ambaye ana sheria yake. Sheria ya roho inakuambia fanye hivi, na sheria ya mwili naye inakuambia fanye hivi. Bwana asifiwe. Sasa whether you like it not, kuna sheria moja itakupata na hatia. Either ya mwili itakupata na hatia uhukumiwe, ama utoe ridhaa, ama ile sheria ya roho itakuhukumu upatikane pia na makosa na uweze kutubu kwa njia ambayo ni sawa. Kwa hivyo unapomenyana katikati, whether ufuate sheria ya Roho Mtakatifu ama ufuate sheria ya mwili, usipochunga katikati utakosea mwingine. Utakosea roho kwa wakati ule, au utakosea mwili kwa wakati huo. Kwa sababu kama mwili wako una haja na jambo fulani na roho amesema usifanye, usipofanya mwili wako unateseka. Bwana asifiwe. Mwili wako unateseka na roho atafurahi kwa sababu amefaulu. Na kama sasa mwili yako unataka jambo fulani litendeke na roho anakataa, na sasa utende, mwili utakuwa na furaha, lakini roho atahuzunika. Mwili utasema nimefaulu, vile ilikuwa nataka ifanyike imefanya nini? Imefanyika. Na roho naye ataanza kulilia na kusema, oh, ole wangu, huyu mtumishi ameanguka. So hata kuachilia, atakubembeleza utoke kwa huo mstari, atakuonyesha vile shetani amekudanganya na ukafuata sheria ya mwili, na ukiwa ulikuwa active, antenna yako haijafunga, utapiga about turn. Hata kama umekaa kwa shetani dakika 3 ama 10 au miezi moja au wiki 2, utapiga about turn na kurudi upande wa roho, na roho atafurahi, ndio hii ndio Yesu anataka. Lakini nao mwili utaanza kusema okay, umenipiga chenga, tutaona. Atakutime wakati mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue kwamba mambo ya roho ni muhimu kwa uzima wa milele. Sheria za roho zinatuelekeza kwa uzima wa milele. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba ukishakomaa na unafuata sheria za Roho Mtakatifu, sasa ona uko free. Hakuna kitu kitakushika. Kwa sababu hata kama umepatikana na dhambi, uko mwepesi kutubu, uko mwepesi kurudiana, uko mwepesi kuamua jambo nzuri la kutenda. Kwa hivyo Roho naye atakuwa anakupa tik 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 tik. Hakuna mahali utapatikana. Ingawa utapatikana kwa muda mfupi, lakini uzuri wa Roho wa Mungu ni kwamba akikusamehe, amekusamehe. Si kama binadamu. Mungu haoni mambo tunavyoona. So nyinyi ambao mmesamehewa na Roho Mtakatifu, amekusamehe kwa kitendo ulichotenda na hawezi kurudia tena, atanakiitisha akupe hukumu na ameshakusamehe. Bali unapoendelea mbele, kile kitendo kinaweza kurudi, lakini kwa sababu ya msamaha unajua kuepuka. Na ndipo umuhimu wa sisi wa Kristo kuvumilia taabu, kuvumilia shida, kuzielewa kwa mstari na katika njia ya maono mazuri kwa macho. Kwa hiyo unapoona matatizo yanakuja, kila wakati huwa natushauri kwamba matatizo ni mazuri, yamo kama noti. Noti la iko na kichwa na iko na mkia. Bwana asifiwe. Lile jambo linakusumbua, kuna njia Mungu anaweza kukutumikia na upite ndani.
Ni jambo la pesa ndio zinakusumbua. Kuna jinsi Mungu anaweza kusaidia. Wakati tulikuwa kwa Baraka juzi Kayole, niliwaambia kwamba wengine mmepewa kuku. Hata nilikuwa nafundisha kijana wetu kuku na Mungu. Mbona uje tena hapo kuomba kuku? Hiyo kuku moja ukiilinda vizuri, uipeane maji na vyakula, hiyo kuku haziwezi kuwa mbili, haziwezi kuwa tatu, haziwezi kuwa 10. Sasa mbona unataka kuku ingine? Na uko na kuku Mungu amekupa, amekufungulia milango ya kuku nyingi. Sasa unaomba kuku gani? Tunasema you waste your time. Mna waste your time kuja kwa maombi ambayo hayana Mungu anajua. Huyu mtu nimempa kuku. Sasa anaomba nini tena? Madhabahu, mnanisikiza kweli? Ile kuku uilinde vizuri, itage mayai, upate vifaranga 2, 3, 4. Kwa sababu Mungu alikupa kuku wakati ulikuwa huna kuku. Sasa unakuja hapa kuomba kuku ingine ya nini na una kuku? Na ndipo nilikuwa na challenge nyinyi. Omba kitu kingine. Labda kama ni mbuzi, omba Mungu akusaidie upate mbuzi. Ingawa kuku inaweza kusaidia, lakini ukishapata mbuzi, mbona unaomba upate mbuzi tena? Bwana asifiwe. Nao shida ambayo tuko nayo ni kwamba we don't follow the rules za multiplication. Mungu amekupa kuku moja, anajua. Lakini hiyo kuku moja Mungu amekupa, sehemu gani hiyo kuku umempa Mungu? Ndio sasa hiyo kuku ipate multiplication. Utapeana kitu kingine isipokuwa kuku, ndio utapeana kwa Mungu hiyo kuku, ndio sasa Mungu ataweza kubariki kuku hiyo. What you do? Now you need what we call redemption theology, where now you redeem kuku yako na kitu kingine. Oh my, mnanisikiza kweli? Mimi nafundisha theology ambayo sasa mkienda nje hamkai watu wajinga. Mnajua kila kitu number one ni cha Mungu. Everything, anything that comes to your home, that comes to you as number one. Kama hiyo kuku number one umepata, hiyo kuku si yako, ni ya Mungu. Because number one belongs to God. Sasa unataka kufuga kuku? Yes, nataka kufuga kuku. So itafugaje na ni moja? Now you need to redeem it. For you to have it become yours, you must redeem your hen. Lazima ukomboe kuku yako. Makuhani, mnanisikiza? So uko na kuku moja na unataka hiyo kuku, na kuku moja ni ya Mungu. Sasa lazima ukomboe hiyo kuku ndio iwe yako. Mnanielewa? Watoto number one, Mungu sana anasema ni wake. Mifugo number one ni yake. Mavuno number one ni yake. Kila kitu number one ni cha Mungu. Uweke kando, ndio tisa hizo ni zako. Sasa umebaki tisa zako hakuna, ni hiyo ya Mungu. Unataka kubaki nao. Sasa utafanyaje? Biblia inatuambia ukomboe. Ukomboe ndio sasa itaanza kuzaa. Ukikomboa iwe yako, itaanza kuzalisha mayai na nini itakuwa. So leo kwa fungu la 10 ninataka mjifunze kukomboa vitu vya kwanza mko navyo, ndio sasa Mungu awachie nafasi na neema viwe vyenu, ndio sasa mkiendelea vinafanya multiplication. So that's how we multiply spiritually. Bwana asifiwe. We multiply spiritually. Hata unapoanzisha kijiji, watu wa kwanza kuingia ni mali ya Mungu. Ya number one kwa kuzaliwa, hivyo ya number one kuingia mahali. Hata tunapokuja kwa ibada, yule mtu wa kwanza unapoingia hapa na hakuna mtu mwingine yote, siku hiyo wewe Mungu anakuspot. So don't always like to be number last, but also number last in a position. Inasema kwamba wa mbele watakuwa wanyu na wa nyuma watakuwa wa mbele. So theologically, Unaweza kujipata nyuma na ulikuwa mbele. Unaweza kujipata mbele na ulikuwa nyuma. Bwana asifiwe. But it's a matter of now understanding the spiritual laws and the other civil laws. Which law do you prefer to follow? Hii Warumi, hata ukienda shule hawatakufundisha hivi vile nafundisha. Hii Warumi watakufundisha vitu vingine tofauti. Bali mimi nakufundisha vile Roho Mtakatifu anataka uelewe. Uelewe kwa njia ya ukombozi. Na uelewe kwamba ukishakomaa ndani ya neno, ukishakomaa na kuelewa zile sheria, sheria zote zinakuwa useless. Sasa kitu kinafanya ndani yako ni kitu naita neema. Neema ya Mungu inatembea ndani mwako. Na inatembeaje? Inatembea kwa sababu we mwenyewe umetembea kutoka mahali ulipo ukaja kwa kiti cha rehema, na unapokuja kwa kiti cha rehema, rehema nao Mungu anakupa rehema na pia anakuongeza neema. Ukiendelea from Hebrews chapter 4 verse 16 to 18, ama umalize 14 to 16, 14 to 16, Proverbs chapter 4 verse 14 to 16 utamaliza, then unaenda. So in any case, wewe umeshikwa katikati ya kutoa fungu la 10 mwezi huu na kutotoa fungu la 10. You have a good reason why hutaki kutoa fungu la 10 ya mwezi huu. You have a good reason why hutatoa fungu la 10 kama kawaida. Nimeona assembly zingine zimerudi nyuma. Walitoa vizuri last month, mwezi huu nimeona wamerudi nyuma. There's a reason. Who is battling with you? Nani anakupiga vita? Nani anakupiga vita? Na sasa anakupiga vita apate nini? Wewe unapigwa vita ndio, unapata ugonjwa, unapata nini? Nani anakupiga vita huyo? Hata kama humuoni, jiulize, anakupigia vita sababu gani? Lazima uone ndio. Mtu anaweza kutusi tu for nothing. Yes, wewe unaweza kushangaa mbona amenitusi? Lakini yeye kukutusi, wewe ni guok. Yeye akisema wewe ni mbwa, anakutusi. Yeye anakutusi bila sababu. Eh? Kwake anayekutusi, anakutusi bila sababu. Bwana asifiwe. Yeye ana sababu ya kukutusi, sio? Wewe ndio unaweza kukosa sababu, huwezi kuielewa amekutusi sababu gani. Lakini si ni changamoto? Ujiulize, huyu mtu ameniita mbwa sababu gani? Kwani wewe una fikira ya kugundua? Na ukikaa polepole makini, ujiulize ameniita mbwa sababu. Hiyo si makosa. Mtu kuita mbwa si makosa. Lakini unajua makosa yatatokea wapi? Itatokea wakati utaanza kujiuliza, mimi ni mtu very important, mimi najulikana sana, mbona akaniita mbwa? Kama ni hivyo tunaenda kotini, kama ni hivyo nitamchukulia hatua, kama ni hivyo nitampiga ngumi, kama ni hivyo unamwambia tena wewe ni mbwa. Bwana asifiwe. Kama mnalala mniambie, hata mimi naenda mpaka nilewe saa hii. Nyinyi wote mtafika nyumbani kabla ya mimi. Bwana asifiwe. Unaona wewe ulikuwa huna maneno na yeye na amekuita mbwa. Watu wanakuuliza mbona nakutusi mbwa, unasema hata mimi sijui. I don't know why ananiita mbwa. Amenipata nini nikisimama hapa na watu anaanza kunitusi. Huyu mtu anataka maneno gani kwangu? Eh? Unaanza kulia. Bibi yangu nimempa pesa anasema hana. Pesa nimekuja na pesa kaelefu kangu kamoja nimeweka koti hapa. Na tulikuwa na bibi yangu tu watu wawili. Anasema hakukaona. My friend, ama nyie mpitiangi hiyo. Eh? Na kuna wazee pia wanaibianga wabibi pesa. Siwezi kusema ni bibi peke yake wanachukua. Oh, hapo mmechangamka kidogo sio? Wamama, najua kuna wazee wengine wenu ni mkono mrefu. Mpaka ufiche pesa.
Na mnajaribiwa kila wakati. Ulikuwa tu vizuri, umekuja, mzee alisahau shati, alisahau longi, alisahau ndani simu ama pesa. Ameona anarudi akikumbuka pesa aliwacha, anarudi speed. Anakuuliza, mama, hiyo nguo yangu iko wapi? Ati hiyo nguo sijachukua, si bado iko hapo. Hiyo mama akitoa pesa, atoangi hiyo nguo hapo, hatoangi. Kwa sababu sasa mimi nimekuwa nikishughulika jikoni, usiende tu kuona mahali weka nguo yako. Mimi sijakuja hapo. Sasa wewe angalia, labda ni huko nje. Ni wajanja, si mchezo. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani anakuchokoza na anarudi kuketi pole pole. Hujawahi kuona mtu anakuchokoza alafu anarudi anakaa mahali alikuwa pole pole. Huwezi kujua ati alichokoza mtu. Anakupiga ngoma mama, anatupa mawe na kugonga, naye anajifanya hakufanya chochote. That's exactly what Satan does. Anaku intimidate. Na mwishowe wewe utapatikana na makosa liwe liwalo. Usipokuwa na mwalimu anayekufunza wewe na kufunza hivi, ndio ujue hayo maneno bishop alikuwa anafundisha, ndio hayo, niangalie vile nitakuwa. Mtu kutusi si makosa, lakini makosa ni vile wewe utajibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu kutusi si makosa. Mtu kuwa na deni lako akatae kukulipa si makosa, lakini hatua utachukua kwa ajili ya kitendo ya yule mtu, wewe mwenyewe hatua utachukua itakulenga, itakuingiza kwa shida. Hata kama ulikuwa una dhambi, utajipata umefanya dhambi. Mtu kuangalia mama si mbaya. Sasa nikikuangalia hivi, ninakutaka. Bwana asifiwe. Kuna wasichana ama wanawake au wanaume, ukimwangalia nafikiri unamtaka. Fikira ni zake, ni zako. Ujue mnaweza kuwa unaniangalia hapa, lakini hata macho yako hainioni. Unafikiria vile bishop amalize upesi, hajui mimi nafanya kazi usiku. Bwana asifiwe. So saa zingine unaweza kuona mtu anaangalia, lakini sisi tuko na knowledge. Mtu akikuangalia na analala, unajua hayuko hapo. Mtu akikuangalia na fikira zake ziko mahali anazungumza. Huja kuwa mko na mtu mnazungumza alafu ulikuwa unasema nini? Ati alikuwa anasema nini? Bwana asifiwe. So kuwa hapa na macho yako haimaanishi uko hapa. Kuwa hapa na masikio yako haimaanishi uko hapa. Kuwa hapa na mwili wako haimaanishi ati mwili uko hapa. Kuwa hapa na Roho Mtakatifu haimaanishi ati roho yako iko hapa. My friend, kuweka vitu hivi viwili viwe hapa pamoja. Uweke roho yako iwe hapa na mwili wako iwe hapa, they go in coordination, zikubali. Yes, bishop anahubiri saa hii, mwili ukubali, tena roho yako ikubali. My friend, mko watu wawili, you must bring them together. How do you do it? Kwa sababu kuna sheria ya roho na kuna sheria ya mwili, huwa zinatengamana kila wakati. How do you bring them to harmony so that you attend this service? Iishe kama hamjatengana, iishe kama unaelewa sheria ya roho na sheria ya mwili. My friends, I think we need to know Jesus said we are more than conquerors. He conquered. It's only Jesus ambaye aliweza kuwa mshindi. Alipotoka mbinguni akaamua sisi ni wenye dhambi, lakini akakubali atufie kwa ajili ya dhambi zetu. Akawacha kiti chake cha heshima, cha hekima, akaja. Akasema ya kwamba hauombei ulimwengu, bali anaombea wale wamo ndani ya ulimwengu. Ulimwengu ni mali ya Yesu, kwa sababu yeye ndiye aliumba. Alipoiumba aliombea. Ndio unaona anasema kwamba hakuja kuombea ulimwengu. Ulimwengu uko na maombi yake ilifanya. Amekuja kuombea wale ambao wamo ndani ya ulimwengu.
Kile kitu Mungu alitengeneza ulimwengu. Watu sasa tunapenda mambo ya ulimwengu ambayo muumbaji aliumba. Ulimwengu ni mali ya muumbaji. Pesa zilizomo na miti na vitu vyote kukutana na pesa, kila kitu ni vitu vya ulimwengu. Na ulimwengu uliumbwa na Mungu. Ulimwengu ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Unapokuja hapa katika ulimwengu, unajifanya wewe ndio mwenye ulimwengu. Na hujui ulimwengu ulitoka wapi. Unajifanya sasa wewe ndio unayajua yote ya ulimwengu, na ulimwengu utaanza Mungu. Na hata Yesu mwenyewe hakuombea ulimwengu, alisema sikuja kuombea ulimwengu, nimekuja kuombea wale ambao wako ndani ya ulimwengu ili wapate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Na ametuachia tu. Yesu ndiye anayetuambia kitu kitafanyika mbele. Hakuna mtu mwingine amefungua kutuambia oh, kuna hell. Wale waliokuwa mbele hawakutuambia ati usipofanya mema utaenda wapi na ukifanya mema utaenda wapi. Wale wote walitangulia Yesu, hakuna hata mmoja alikuja kutuambia ukweli ya kwamba sasa wewe ukifa na kama hutendi mema utaenda hapa. Only Jesus. So he has the answers. Amen. Sio mimi, sio Pere, sio kiongozi wako wa assembly. Mambo yakiwa magumu, only rely on Jesus Christ who defeated everything, who is in charge of everything. Amen. Na atakupa utulivu wa amani, atakutuliza wakati hauna, atatembea nawe. Yesu Kristo ndio rafiki wa marafiki. Yesu Kristo ndiye mwenye mali wa wenye mali. Yesu Kristo ndiye mfalme wa wafalme. Na ndipo nilikuwa nasema kwamba kila mahali unapoenda utapata Yesu Kristo amesimama. Yesu Kristo hii ni mali yake, na sisi tusiwe wajinga wa kuelekea na kupenda mali ya Yesu kuliko Yesu mwenyewe. Amen. Kwa hivyo nimewapa how to do it. Now, how do you multiply the resources you have? Nilifundisha wakati ule, but I feel the need ya kuendelea kuwakumbusha. Unataka pesa uko nazo ziongezeke, mpe Mungu. Unataka kuku ambayo uko nayo tuongezeke, redeem. Redeem what you can redeem. Redeem that which belongs to God, and then let's see how God atakuongeza. When you redeem, Mungu naye kuna jinsi unapompa bila na kuongeza. Ukiwa mkono gamu, ukiwa mkono birika, your business will not go anywhere. So I'm challenging you. Do you have a business? Yes. If you have a business, you don't have to ask God for another business. Make plans how you can improve and grow your business. When you are growing your business, there is a multiplication principle, which Mungu akinisaidia wakati mwingine nitawasaidia kujua principles of multiplication ya whatever you have, so that they multiply. That's what the principle of giving yako itakuwa increased. Kulikuwa na mtu alipewa talanta 5. Mkubwa alipokuja akauliza ziko wapi? Akarudisha ngapi? Alirudisha ngapi? 5. Watano alirudisha 5. Alirudisha 10, sio? Na wa pili yule alikuwa na 2, alipeana ngapi? Na akasema nimetosheka, hata nimebakisha. Yule wa 5 alipeleka 5 na akasema hapana, hizi 5 nimeongezea lakini niko sawa. Bwana asifiwe. Akapelekea mwenyewe 5 na akaongeza 5 na akamwambia mwenyewe niko sawa. Kwa zile 5 ziliongezeka. Wa pili naye pia akarudisha 2, alipewa 2 akapeana hii ndio 2, tena akaongeza ingine 2 na akasema nimetosheka, hakuna haja ya kuniongeza kwa sababu already niko sawa. Wamoja naye akachukua akaenda kuweka chini ya ardhi. Alipoulizwa akasema kuna watu wengine Hata nashangaa sana. Wanataka tu kukula mahali ambapo hawajapanda. Ati mimi nimfanyie kazi, akaenda kuweka ndani, akanyang'anywa yule aliyekuwa na nyingi, aliyekuwa na mingi akapewa. My friends, I've given you a spiritual law. Mnataka kubaki maskini hapa Nairobi? Mlitoka nyumbani kuja kutafuta na Mungu akawapa. Now what is remaining ni wewe kumultiply principally. To multiply spiritually what God has given you. Hakukupa ibaki moja. So unakaa hapa na ujinga sababu gani? Uko na nyanya moja ndio hiyo unauza tu kila siku. God must give you the knowledge ya kuendelea. Amekupa cheo, amekupa nafasi ya kusoma. Wengine kwa kazi wanasoma na wewe usomi. Unapokuja kuwa wakubwa kushinda, unaanza kulalamika ati umeonewa, umekaa hapo miaka mingi. Ndatanga kare achako choo, mbona siwezi kupelekwa mbele? Umeshapewa cheo, umepewa kazi. Nyinyi vijana ambao mnataka pesa za haraka mtajirike, ukishapata kazi mahali, ambia mdosi akusaidie usome. Sasa umebaki tu vile uliingia. My friends, mnapoteza baraka zenu. Mwingine hapo labda ni rafiki yako, ako kanisa lingine, ni tajiri kukushinda, kwa sababu anafundishwa the principle of giving, anafundishwa the principle of tithing, the principle of multiplication. Na hii ndio darasa langu ambayo nitasaidia hata nyinyi ambao mnafanya kazi huko nje kuona mwangaza na kufanya kazi, ili kanisa likusaidia kukuinua kwa kazi zako huko, kukuinua kielimu, kukuinua mtazamo. Na nikawaonya, kama mtu ako na deni lako usimuombee akufe. Sasa akikufa, nani atakulipa deni? Sasa ukitaka kulipa deni, ombea Mungu, muombee Mungu, sema mwela sana deni langu Mungu, na haja nilipa. Na muombee leo, kama nisema laana kwake kwa ajili ya deni langu, na fungua Mungu, fungua Mweresa abarikiwe, apate nyingi, aone vile atanilipa. Na kuambia ukimaliza maombi hiyo, ukifanya tu amen, unasikia Mweresa anakupigia hello, hello, uko wapi? Nilikuwa nataka kuona sana. Unajua Mungu amefungua njia zangu na nimefurahi kukutana na wewe nikurudishie deni. Bwana asifiwe. Lakini wewe saa zote ni kumwombea kufe. Unamuombea kuwe mgonjwa. Sasa atainuliwa namna gani? Na Mungu naye akafanya miujiza, akakuunganisha na huyu mtu alikuwa amelemewa, na wewe ukampa, ukawa tajiri yake. Amekuunganisha na mtu, wewe ulikuwa umekosa, akakupa kwa ajili ya Mungu, yeye akawa tajiri yako. Sasa wewe unaombea wadogo wako ambao uliwapa madeni, uliwakopesha, sasa hawalipi, ni kuwaombea tu, msunduki mwanguke. Ukiona akitoka mate unanyiliza huko nje. Sasa atapata wapi ya kukuletea na umelaani yeye? Hujui unapolaani yule, tena laana hiyo inarudi kwako. Mungu anasema kwa sababu umelaani, alikusaidia ulipokuwa na shida, na sasa umekataa. Unapolaani, laani shika wote wawili, yule mwenye deni na yule ambaye alikopesha, amekopesha. So mtu ambaye anakopesha, enda fanya urafiki naye, mwambie mimi nakuombea sana mzee, unaona ile deni mama, ile deni nakuombea Mungu afungue njia zako upate zaidi, hata uniongeze ingine. Ndio mtu anasikia roho yake imechemka. Lakini sasa wewe wakikuona ni kupiga kona, amepita, amepita. Eh? Ujue wewe uko Ukristo wako ni useless. Nataka mkiwa hapa mkitembea kwa Nairobi, watu waseme yes, wale Waisraeli ni watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sio mtu aikuona na una deni lake anakutoroka. Inafaa hata kama aikuona una deni lake anakusalimia. Anasema my friend, unajua najua. Usikie msikosi, najua bwana.
So, Festus, don't worry. Tuendelee kuomba Mungu. Ninaona njia yangu imeanza kuonekana mahali. Na wewe ifunguke. Hata mwambie wacha tuombe na wewe. Bwana asifiwe. That is how we need to operate. Naweza kuendelea zaidi na zaidi, but today know the principle of multiplication. Know ya kwamba hata ukijifanya hutaki kujaribiwa, majaribio yatakupata mahali upo. Lakini sasa kikubwa si majaribio, kikubwa ni vile wewe utajibu majaribio. Umesikiza? Majaribio yanaweza kuwa hapa na uhepe kabisa, majaribio uhepe kabisa, na hakuna kitu kitakupata kama wewe ni mwerevu. Yamekufikia, lakini hakuna kitu nasema, hakuna kitu nafanya, na wewe unajiachilia kwa Mungu, sema Mungu, there's a way out, help me. Haya nisipochunga yananiangusha. Na unaambia Mungu, sasa nakuachia. Lakini ukisipokuwa mwerevu, majibu yako yatakuunganisha kwa shida za watu wengine. Majibu yako yatakuunganisha kwa laana za watu wengine. Unaingia ndani sababu gani? Mbona unaingia ndani na maneno haya ya kuhusu? Mbona unaingia ndani? Ndio wengine mmejipatia malaana kwa kazi, mmejipatia malaana kwa boma, umeingia kwa vita ambavyo si vyako, ukajua, ukajifanya mjuaji. Sasa hizo vita zikarudi upande wako. My friends, I want you to be wise people. Wale ambao matatizo yakija unayaona na unasema Mungu, si mapenzi yangu, ni mapenzi yako, uniachilie. Amen. So today's lesson ilikuwa kutofautisha mambo ya sheria, sheria ya Roho Mtakatifu na sheria ya mwili, na pia ya kwamba tukizingatia sheria hizo zote tutakuwa huru. Ukizingatia sheria ambazo zimewekwa katika serikali kwa mahali unafanya kazi, ukizingatia utakuwa huru. Hata wengine wakishikwa hutashikwa. Ukizingatia sheria za Roho Mtakatifu bila tuteremsha na tunazifuata, tukizifuata tutakuwa huru. Mungu awabariki.
Basi haleluya. Si tumepata kitu kizuri? Yes. Na hii ndani ya kitu kizuri kuna kitu imekugusa. Haleluya. Nafikiri sisi ni wakosaji na male tumepitia Kristo tumeonyeshwa. Tusimame tutoke ndani yake ndio tupate maombi. Basi haleluya. Kuna male profesa amesema dakika hii tu ametoka. Anasema ni kitu muhimu sana. Sisi hatutaki kusamea wenzetu. Haleluya. Neno moja umefunga naye mwenzako, enda irudi, mwaka irudi, mwaka napita. Haleluya. Si iko ndani yetu, si tutoke ndani yake. Basi tapitia tu kidogo kulingana na profesa naenda mbali. Kuna mahali pia anasema tumepewa, sio?
Ameleta mfano ya kuku. Ukitaka kuku yako imultiply, lazima ukomboe, sivyo? Lakini Saitani imenyang'anya sisi njia ya kukomboa. Ukitaka kukomboa unaona tu ni ndogo, unaenda kupoteza. Tutufukuze hiyo hivyo Satani sikaribu. Haleluya. Wasee wakati tulikuwa wadogo, hata kama mtu alikuwa analima shamba lake, lakini kabla hajakula hiyo mahindi atoe kwa shamba, apige kwa nyumba yake, hiyo mahindi pake ende kwa mzee wa kijiji aombe, si hivyo? Lakini sisi wafanyakazi tuko Nairobi, mzee ama introduce kitu mzuri, fungu la kumi tunakula yote, hatuwezi kuleta fungu la kumi vile inatakana. Haleluya. Tunajua ni ngumu, lakini jaribu kama umefungua roho yako. Haleluya. Saa ingine tunaleta tu bora jina lango ya pia katika list, lakini roho ya ndani umejikwasa, hatuwezi pata baraka. Tutoke ndani jamaa. Basi haleluya. Tunasema moja ya miso ama kama ingine inaweza kuja tutaona. Profesa amesema jambo muhimu hapa tena ingine. Na ingine nimeenda kwa ndugu yangu nimekopa pesa. Lakini hii sasa imeleta vikwazo katikati yangu na wewe. Haleluya. Badala ya kukua free, tuambia yeye sijapata, lakini tuombee Mungu afungue njia yangu nipate. Si sasa ni macho kao. Ama sio hivyo? Si tutoke ndani yao. Basi haleluya. Baba, mimi kama hii yako iko na baraka. Mimi nimekuja vile nilipokea kubwa na. Basi haleluya. Kama uko na imani utatoka hapa na kitu. Mungu ameleta report. Kwa tuna amani siku ya leo utapata kitu. Kesho ukienda kazini lazima mabadiliko fanye nini? Haleluya.
Ile baraka ya wakati ule, kuna msichana anatoka Ongata Rongai anaitwa Mary. Alinipigia, alituma fungu la 10 leo, jana, sijui leo. Akasema yale tuliyofundisha, alipoenda kazini watu wa kazi wamemchukua vizuri. Amefanya kazi more than 5 years. Lakini wamemwambia Mungu akipenda anaenda kuandikwa permanent.
Si ni neema ya Mungu. Hata wewe tafuta hiyo. Kitu muhimu wakati hata ukileta tu ndugu yako, fungua roho yako. Usilete ati umelazimishwa.
Amesema kuna watu hapa wanabadilisha kanzu. Sisemi.
Semeni haleluya. Sauti ya Bwana inasema kwamba kuna watu ambao wanachukua kanzo ya mwingine, wanakupea kanzo na wanaenda kubadilisha ili wamalize imani yako.
Tutoke ndani.
Hapo tutoke tu ndani kwa sababu tuwekee Mwenyezi Mungu. Haleluya. Pia sauti inasema ya kwamba tufukuze kifo ya mtoto mdogo. Iko mara pili, kuna kifo ya imani na pia kuna kifo ya mtu binafsi kama mtoto mdogo. Tutoke ndani. Haleluya. Haleluya. Tulikuwa na profesa na alikuwa anafundisha sisi. Na kuna hata maadui, wacha turudi kwa kanisa. Si ndio kiongozi yetu? Hata Kenya saa hii ukiuliza president ni nani, utasema nani? Hata kama hutaki yeye, yeye ndio president. Na pia hata ndani ya Israeli hapa, hata kama hutaki yeye, yeye ndio Mungu alichagua. Ngoja tu wakati wako ikifika fanya nini? Lakini wakati bado wako, wacha tupatie nafasi yake. Haleluya. Tufukuzie satani ile imeingia roho ya watu na menyana na yeye, tufukuzie. Haleluya. Ya mwisho hata travel sivyo, tufukuzie ajali ya barabara. Basi haleluya. Imeonekana Mungu wako na fungua roho yetu, tutoe fungu la kumi vile inapendeza Mwenyezi Mungu, tutainuka. Yaani Mungu atazidi kuinua watu, Mungu atazidi kubariki watu na vitu tofauti tofauti. Haleluya. Naweza toa ushuhuda wakati profesa alianza hii, wale walikuwa wanasikia mwito wake, mafunzo wake na wanafanya. Hata kama huwezi fika goli, lakini unajaribu na moyo yako yote, wameinuka.
Amen.
Haleluya. Naomba watu wa Nairobi turudi chini. Mahali tumekosea Mungu tuombe msamaha. Mungu azidi kuinua watu wa Nairobi na tusaidia ile miji yetu makao makuu, sivyo? Basi tutoke, tutoa roho ya kusahau. Tunaingia na tunasahau, tunafundishwa tunasahau. Haleluya. Wacha tuombe kwa Injili. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwenye uwezo. Baba, tumesema ni asante kwa yale mtumishi wako ametufundisha. Na ile pepo mabaya ile nanyang'anya sisi imani kukosa kusikia neno, Yesu ondoa.
Wale watu wakufikisha kiwango, wakufikisha mwendo yao, wanarudi imani yao, wanarudi na fuka ndani yetu. Kwa jina Yesu, ondoa Satani alete roho ya matengano. Hata kama tunafundishwa, tukitoka hapa inabaki hapa. Hayo yote ni Yesu, ondoa. Wale wakuridhika na mafundisho waliona tu ni kama bure. Yesu, ondoa. Baba, tunaomba rehema kama kuna male tumepitia kama binadamu, Baba turehemu, kwa sababu tunatenda dhambi kila siku, tunakosa kuona, tunakosa kwa mawazo, tunakosa kwa yale tunaona na macho. Hayo yote ni Yesu, ondoa. Baba, tunaomba rehema, upatanisha sisi pamoja na mtumishi wako, na yale anafundisha Baba urudingize kwa roho yetu, na ikuwa njema takatifu ndani yetu, ikuwa maji njema takatifu kwa roho yetu, na tuzidi kulinda sisi, sita kulinda wana wa Israeli, sita kulinda profesa, kwa sababu wewe ndiye ulichagua yaongoza hii kanisa kwa pamoja na yeye. Wale maadui Yesu ondoa. Wale wanazidi kuwinda hiyo siku na mchana, Yesu ondoa. Baba, nimeomba kama niko chini yake, kwa sababu uwezo wewe ndio ulipatia yeye, lakini kwa neema amesema niombe. Baba, wewe mtakatifu uombe, malaika takatifu aingie achukue nafasi pale Satani alikuwa anakaa. Roho ya utengano katika Nairobi, Yesu ondoa. Baba, naomba hayo machache fike mahali ulipo katika Kristo mkombozi wetu.
Mpige Yesu makofi.
Haya, tulete sadaka zetu tafadhali. Usibaki nyuma, usibaki nyuma. Kuja na sadaka yako nyimbo inapoendelea.
Naona vijana yenu wanakuja kupigana hapo.
Tulete sadaka zetu, tulete sadaka zetu.
Na ile mafuta wametoka wote, wameenda na manguo.
Mama County, Sub County Kariobangi, Embakasi North. Embakasi North, Mama Sub County, leta sadaka yako. Mulete sadaka, mulete sadaka. Wamama, mkuje, mkuje wazee. Kila mmoja lete sadaka yake.
Pande juu, pande juu.
Treasurer wa Nairobi, Treasurer wa Nairobi, leta sadaka yako. Wazee pale nyuma tulete sadaka, wazee hapo nyuma tulete sadaka. Tufunge mlango, hatujafunga ibada. Hiyo mlango ifungwe. Sioni sadaka yenu. Mtoe sadaka, mtoe sadaka.
Usiwachwe nyuma, leta sadaka yako, kuna kitu ndani yako. Nasikia Okoko wako na zawadi kwa mzee. Okok Rachier, mzee na zawadi. Mkuje, mkuje.
Watu wako wametoa sadaka na sasa tunataka kuelekea nyumbani. Tunasema Mungu wa Israeli, vile uishivyo kwa sadaka zile wametoa hapa uweze kuwabariki. Baba, naombea wagonjwa wote mahali popote walipo waweze kuponywa, waponye kwa sababu ni uwezo wako. Baba, nawaombea pia watumishi wako wanapoondoka hapa kwenda nyumbani, ajali za barabarani na zikataa kwa jina la Yesu ziweze kushindwa. Kristo, bariki kazi zao, bariki familia zao na bariki kila kitu ambacho unapendeza nao. Wape roho za kufanya kazi kwa sababu wewe ni Mungu. Waongoze viongozi wote katika Nairobi. Baba, uwalinde kila usiku na uwalinde kila usiku. Naomba nikiamini ya kwamba napoondoka hapa kwenda Nineve, ajali za barabarani zikataa ziweze kushindwa, maombi ya wabaya na kataa ziweze kushindwa. Kristo, bariki watu wote kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu naomba. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi milele na milele. Amen. Next month tunakutana kwa kiwanja.